Na mabondia mbalimbali wanatarajia kupanda ulingoni kutwangana katika mapambano yasiyokuwa na ubingwa Manzese jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kupandisha viwango vya mabondia chipukizi. Katibu mkuu wa chama cha PS mabondia pamoja na promota wa mapambano hayo wanazungumza kuhusiana na mchezo wa leo.
Na lengo la mashindano hayo kutokana na huyu promota mpya kabisa Rajabu Miraji Uliza ni kwa ajili ya kukuza vipaji vya mabondia wapya baada ya hawa mabondia wakubwa sasa hivi kuonekana wanaanza kuchoka. Sasa watu tunaomba kesho waje washuhudie wenyewe hapa katika ukumbi wa Kobero Pub, waone vipaji vipya vinavyoibuliwa kutokana na hawa baadhi ya makocha.
Nahakikishia mpinzani wangu amalizi, nampiga raundi ya pili tu. Kwa hiyo waje mashabiki zangu waje waangalie ngumi nzuri, nikimpiga raundi ya pili tu hata maliza, nahakikisha kwa maandalizi mazuri niliopewa na kocha wangu Ramaja.
Pambano la kesho kwa namna moja ama nyingine liko vizuri. Njooni mtizame ngumi, njooni mtizame vipaji. Ulinzi tumejipanga vizuri kwa kutosha kabisa, na kwa namna moja ama nyingine mimi niseme kitu kimoja, hizi ngumi ni ngumi, lakini tuangalie zilikotoka. Njooni mtizame ngumi, njooni mtizame vipaji tulipotoka pale.
Hili ni pambano la kukata na shoka wazee. Pia na vipaji vyangu vingi vitaonyeshwa kesho. Kesho nitachezesha mabondia kama 9 hivi. Kwa hiyo mimi ndio baba mlezi wa vijana wale wa boxing hapa Tanzania. Hakuna mwingine zaidi ya mimi. Watu wanaiga lakini hawafikii. Kwa hiyo kesho kazi kazi mzee.